Habari yako Shem?
Salama, karibu.
Asante. Vipi? Mbona umekaa nje hapa?
Nilikuwa nakusubiri wewe.
Sawa.
Mkuda. Nadhani utakuwa umekubaliana na masharti yangu.
Nimekubaliana nalo. Lakini nimeona sio vyema kuingia ndani, kwa sababu nitaenda kinyume na makubaliano yangu mimi na mchumba wangu.
Kwa hiyo muda wote huo nilokupa kufikiria, hilo ndo jibu uloona uniletee?
Ndio.
Mkuda, kama utakuwa upo tayari kujua ukweli, basi utaingia ndani. Lakini kama haupo tayari, basi unaweza ukaondoka.
La hasha. Siko tayari kuingia ndani.
Mwenzenu nampenda, moyo wangu kwake unaning'inia, naogopa kusema, naona kama nitamkosea.
Light up beat.
Sijajaliwa maneno matamu, ila nimejaliwa hisia. Labda ninyi tafadhali, mkimwona mtanambilia.
Muna, naomba uondoke.
Baby, naomba unisamehe, siwezi kurudia tena.
Muna, nimekusamehe mara ngapi kwa makosa yako?
Mimi nakupenda na kuahidi kosa la mwisho, haki ya Mungu, sirudii tena.
Hata huyo Mungu mwenyewe unapomwapia pia ameshachoka. Kwa hiyo wewe beba vilivyo vyako na uondoke.
Baby, nisamehe na
Muna, naomba utoke.
Baby, nakupenda, naomba unisamehe.
Muna, naomba utoke. Shem, mimi kuna jambo nataka nikwambie kuhusu Muna. Mimi naona huu ni wakati sahihi wa mimi kuachana na Muna. Kuna mambo ananifanyia mimi sipendezwi nayo. Isije ikawa mimi mwenzangu najitunza afya natumika. Kwa hiyo nimeona yeye afanye mambo yake na mimi nifanye mambo yangu.
Mkuda, nimefurahi sana kusikia hivyo, kwa sababu najua hii ndio itakuwa nafasi nzuri ya mimi kuwa na wewe.
Sidhani kama ni wakati mzuri, kwa sababu kitu kilichokuwa kinataka kinikutanishe mimi na wewe mpaka kipelekee tufanye hicho kitendo, sababu alikuwa ni Muna ama chanzo alikuwa ni Muna. Na kwa vile Muna siko naye kwa sasa, sidhani kama inaweza ikajitokeza.
Hivi Mkuda, ukiniangalia mimi kuanzia juu mpaka chini, nina kasoro gani ya kukufanya wewe usiwe na mimi?
Hauna kasoro kwa mtu anayekupenda, lakini sio kwangu. Sikubaliani na hicho kitu ambacho unachokisema. Bye.
Nampenda, moyo wangu kwake unaning'inia, naogopa kusema, naona kama nitamkosea.
Light up beat.
Sijajaliwa maneno matamu, ila nimejaliwa hisia. Labda ninyi tafadhali, mkimwona mtanambilia. Tena msisahau mawazo shazikra siku juu yake na
Unajua Shem, tangu ulivyomwacha Muna amekuwa ni mtu mwenye mawazo sana, hana raha, anajifungia tu ndani, hali hafanyi shughuli zake. Kikweli mimi hilo jambo linaniumiza sana.
Shem, nilikuwa naomba umsamehe. Please. Hayuko sawa kabisa. Yaani hata ukimtazama, yaani hayuko sawa. Sura yake imepoteza nuru, muonekano wake sio kama vile zamani alivyokuwa. Please nakuomba Shem.
Lakini Shem, wewe mwenyewe unajua alichonifanyia, na sidhani kama ni sahihi mimi kumsamehe Muna. Mimi namuona nimwache aendelee na maisha yake.
Hapana Shem. Naelewa uliopitia, naelewa ambao bado unaendelea kuyapitia. Ni maumivu makali, lakini makosa yameumbwa kutufunza. Mimi naamini amejifunza vitu vingi sana. Kuanzia muda umemwacha mpaka leo atakuwa amepata kitu, atakuwa ameelewa nini atakuwa kufanya. Mimi naomba tu umsamehe tu, awe sawa. Hayuko sawa kabisa. Nimejitahidi kumweka sawa kwa kila namna, lakini nimeshindwa. Anakuhitaji, anakupenda sana.
Unajua Shem, ukipoteza kitu cha thamani ndo pale ambapo unapoitambua thamani yake, na wakati uko nacho unakuwa utambui thamani yake. Sasa yeye kaishapoteza kitu cha thamani, ndo maana anahangaika hivyo.
Hapana. Hapana Shem. Mimi naamini ameshajifunza tayari. Anakuhitaji sana. Pekee faraja yake. Mimi naamini ukimsamehe atakuwa sawa, atafanya shughuli zake na vitu vingine, atakuwa sawa tu. Kuomba kwa ajili yangu tu basi. Msamehe. Please Shem, nakuomba.
Sawa, mimi nitajitahidi kumsamehe, lakini sio kwa muda mfupi.
Sawa, hata kwa hivyo pia nimejisikia vizuri. Asante shemeji.
Ndugu yangu Mkuda, na takriban siku kadhaa sasa sikuoni kijiweni. Vipi ndugu yangu, umeokota pochi la hela nini?
Unajua Dizonga, mpaka inafikia mwanaume anaongea, basi hicho kitu kimemkwaza na kimemkaba kooni. Unajua juzi nimeshika simu ya Muna na nimekuta SMS ya Jafari yule boda. Anamwambia anashukuru kwa kile alichompa. Sasa hiyo mimi inanitia hasira na ndio maana nashindwa kuja kijiweni. Nakwepa aibu.
Ndugu yangu, sema kweli hiyo ya moto. Lakini sasa Mkuda, wewe kwa nini unashindwa kuwa na moyo wa kiume? Kwa sababu pale kijiweni hakuna mtu anayeongoza kwa kuchapachapa zaidi yako. Sasa ndugu yangu, umekuta meseji moja tu ushamtimua mtoto wa watu ndugu yangu. Je, ungemkuta live wauni wanamkamia ingekuwaje? Ah, mimi kusema kweli bwana, kama kwa message sijui nini, mimi sikuungi mkono kabisa. Hapo umekosea ndugu yangu.
Unajua Dizonga, hakuna mwanamke anayeolewa na wanaume wawili, lakini mwanaume anaoa wanawake wawili, na mwanaume akiwa na wanawake zaidi hata wawili, huyo haitwi malaya, anaitwa anapenda wanawake. Lakini mwanamke akiwa na wanaume zaidi ya wawili, huyo ni malaya. Kwa hiyo sijataka kubeba hizo fedhea, naishi na malaya, na ndio maana nikabidi nimfukuze.
Yaani kusema kweli ndugu yangu, mimi kweli siwezi kukushauri kabisa, kwa sababu mapenzi hayashauriki kwa hali yoyote, kwa namna yoyote. Kwa sababu naweza nikakushauri hapa bwana, bora vizuri umemtimua, alafu kesho tena nikaja hapa nikakuta upo naye, nitaonekana mimi mnafiki. Kwa hiyo kama ulichoamua umekiona sahihi, sawa. Ila sasa rudi kazini ndugu yangu. Mimi maswala nipigia simu, oh ndugu yangu sijui nimekuwa mabuku sijui nini. Ah, mwenyewe nakutolea nje. Kwa sababu mimi mwenyewe mazingira yangu siyaelewi, si unajua?
Basi sawa, mimi nitajitahidi sana kuja kazini.
Karibu.
Ah, asante.
Naona unazidi kupendeza tu.
Kawaida, si nipo nyumbani.
Huu ni wakati sahihi sasa wa jambo lako ambalo ulikuwa unaniambia. Niko tayari kuwa na wewe.
Leo ndo umetambua thamani yangu. Baada ya kunihangaisha, umenizungusha. Wewe unajua nilikuwa napitia wakati gani? Sasa tu nikupe taarifa kwamba wakati uliokuja sio sahihi. Kitu ambacho unakihitaji hakiwezekani kwa sasa.
Kwa nini sio sahihi sasa? Na mimi ndo naona huu ndio wakati sahihi kwa sababu moyo wangu umechagua kuwa na wewe kwa sasa.
Kwa sasa nafasi haipo. Maana mimi tayari ni mke wa mtu.
Sasa mke wa mtu kivipi?
Na huyu nimuona hapa ndiye mwanaume wangu kwa sasa.
Be, kwani una
Mwenyewe hata simjui.
Kuna watu walikuwa wanaishi hapa na nilikuja kugonga kuwaulizia, lakini nimewakutanyie nahisi walishahama.
Moyo wangu kwake unaning'inia, naogopa kusema, naona kama nitamkosea. Sijajaliwa maneno matamu, ila nimejaliwa hisia. Labda ninyi tafadhali, mkimwona mtanambilia. Tena msisahau mawazo shazikra siku juu yake, na niko tayari chake changu changu kiwe chake. Mkimwona mwambieni mimi nampenda, we mwambieni mimi nampenda.
Sasa mjomba, ni afadhali nimekuona kwa sababu lile jambo mimi linaniumiza sana kichwa, na mimi hainiingia akilini mjomba, kwamba unamfumania mkeo kwa njia ya message na bado unamwacha, yani unamtenganisha na wewe eh? Hivi imekaaje mjomba?
Ndiyo mjomba, mimi nilichukulia hasira tu kumfukuza, lakini sasa hivi nimeanza kujutia hizo hasira zangu.
Hapana, huwezi kuwa na hasira kiasi hicho. Hizi hasira zinatokana na nini? Nyie vijana sasa hivi mnakuwa na shida gani? Mtu umekuta tu message. Sasa nisikilize mjomba, mimi nakuamuru nikiwa kama mjomba wako, kitendo ambacho umekifanya cha wewe kukaa mbali na mkeo heti kisa tu umeona meseji hiyo, katika mila na desturi zetu hicho kitu hakipo mjomba, hata siku moja. Kwa hiyo mjomba, naomba umrudie mkeo.
Sawa mjomba, mimi nimekuelewa, nitafanya kama unavyotaka.
Umenielewa vizuri mjomba?
Ndiyo mjomba.
Fanya hilo jambo, na sio ombi, ni lazima. Huwezi kumwacha mtu bwana kwa ajili ya meseji unatengana naye. Hii ingia akilini mjomba bwana, fanya hivyo sawa.
Mambo
Poa, karibu.
vipi? Unaumwa?
Hapana.
Naona umepooza sana, au hujafurahi kuniona?
Nimefurahi.
Unajua Muna, mimi nimekuja, nimeshindwa kuvumilia kuwa mwenyewe na nyumbani. Nikifika sebuleni tu nikiangalia na kuwaza wewe. Kwa hiyo Mimi nimeona tuyaache yaliyopita, tugange yajayo.
Unataka kusema umenisamehe?
Ndiyo Muna.
Asante sana mwanaume wangu. Hata mimi nilikuwa naisubiri sana hii siku, maana nilikuwa nimekuzoea, alafu pia nimekumisi. Kila siku usiku kwangu ni mrefu, natamani pakuche tu ili mradi nikae sawa. Nikuahidi sitarudia tena makosa, nitakuwa mwaminifu kwako na nitakuwa mwanamke mzuri.
Sawa, mimi nimekusamehe. Na karibu kwenye ulimwengu wangu.
Mkimwona mwambieni, ah, we mwambieni, mkimwona mwambieni, ah, huyo huyo mwambieni. Ana mwonekano wa kigeni, haendani na nchi hii, hata bila makeup anapendeza kiselfie, pia msimu.